Nilipotia nia nikawa napewa shutuma nyingi sana, na wala mimi napiga kampeni, mimi nilikuwa nitoka kwenye makanisa naenda kutoa michango kwenye makanisa, mgeni rasmi naambia napiga kampeni. Kwa hiyo nikawa nashutumia kwa mambo mengi sana. Sasa kwa sababu kuna gari yangu huwa napakia wanafunzi wanatoka mbali kitongoji cha Ilolo kuanzia mwezi wa kwanza, kwa sababu wanapata, na mimi nimezaliwa pale Ilolo, wanapata shida miaka yote hakuna shule. Ikabidi nitoe gari yangu kuna kusaidia wale watoto asubuhi ili kuwahi shule. Lakini yote haya zikawa zinapigwa picha kwamba napiga kampeni. Sasa zikawa shutuma kama hizo, nilivyotia tu nia ikawa shutuma kama hizo, mara wataka kunitumia polisi wanikamate kabla ya kuchukua fomu, nisichukue fomu. Yote hayo nilikuwa nakimbia. Mambo ni mengi sana yaliibuka, lakini Mungu alinisaidia nikachukua fomu. Hatimaye nikasema tuachie wenyewe wenye mchakato huko juu. Katika watu 10 wagombea wa kata ya Ihumwa, majina yamechakata, merudi matatu kwenye kata, jina langu likawepo. Basi mwisho wa siku nimeshinda kwenye kura za maoni kwa vishindo. Sasa nashangaa linaibuka hili kwamba eti mimi nimeenguliwa kwa sababu za kimaadili. Sasa maadili yapi? Sina barua, sikuita sehemu yote hapa kwamba umekosea hapa, sina lolote. Sasa watu kuhojiwa eti nasema mimi sijui kusoma na kuandika. Chama waingilie kati wakubwa na shauri waje waongee na wananchi wa Ihumwa, sababu ni nini, ndio wataweza akawaelewa. Sasa hivyo watauza kata. Mimi siwezi kwenda chama chochote, mimi nitabaki na CCM yangu. Je, mtu mwingine akija kutokea wa chama kingine hawezi akamfuata kwa sababu hawamtaki huyu. Mimi siwezi kuhama chama. Je, hawa wananchi? Kwa hiyo ni shauri wangu, labda viongozi wa juu wa chama wangekuja waongee na wananchi wa Ihumwa, kwa sababu hata kamati ya sasa ya kata hawajui hizi habari, hawana.
Kwenye utaratibu wetu wa Chama cha Mapinduzi, kura za maoni ni maoni, na ndio maana kila mwana CCM anayefahamu vizuri kanuni hizi na anasoma vizuri taratibu za chama anafahamu kwamba kura za maoni zinabaki kuwa ni maoni. Na kiukweli hata kwenye kanuni ya yetu ya maadili iko wazi, kuna angalizo la moja kwa moja kwamba katika kura za maoni huwa hakuna mshindi ndani ya kura za maoni. Kwa hiyo yeyote ambaye anapata kura, ziwe ni nyingi ziwe ni chache, bado yanabaki kuwa maoni. Kwa sababu tunasema ni maoni kwa sababu wakati wa mchakato ule wa kupiga kura, kuna mambo mengi ambayo huwa yanaweza kutokea. Mtu anaweza akaongoza lakini alifanya vitendo ambavyo kanuni zetu na taratibu zetu za chama zinavizuia. Anaweza kuwa aliongoza lakini amepaka matope wagombea wenzie, ametumia vitendo labda vya rushwa kwenye mchakato mzima, labda alifanya vitendo vya kushawishi wapiga kura waweze kumpigia kura, vitendo ambavyo ni haramu. Miongoni mwa vigezo vingine ambavyo ni vya kimakosa ambavyo mtu anaweza kuvifanya katika mchakato ule wa kuomba ridhaa. Kwa hiyo kiukweli ni kwamba kuongoza tu katika kura za maoni sio kigezo cha moja kwa moja kwamba wewe ndio utakwenda kuteuliwa. Na ndio maana kuna vikao baada ya zile kura za maoni, kuna michujo inafanywa na vikao vya kila ngazi kulingana na nafasi yenyewe, kuona na kupitia kwamba zile kura ulizozipata umezipata katika misingi na utaratibu ambao chama chako kimeuelekeza. Kwa hiyo yako makosa ambayo mgombea akiyafanya katika mchakato wa kuomba ule uongozi, katika mchakato wa kura, yanaweza kumsababishia yeye mwenyewe wakati vikao vitakapokuwa vinatathmini kura zake, vibaini kwamba huyu pamoja na kwamba ameongoza kuliko huyu, lakini kwa hili alilolifanya la kupaka watu matope, kwa hili alilolifanya la kutoa rushwa, kwa hili alilolifanya la kukiuka taratibu na misingi ya chama, kwa hili alilolifanya la kutotii maelekezo yaliyotoa na miongozo mbalimbali ya chama, hafai kuteuliwa. Kwa hiyo vikao vinamteua mtu mwingine aliyefuatia ili awe mpeperusha bendera wa chama husika. Kwa hiyo sisi CCM, kanuni zetu, miongozo yetu na katiba yetu imeweka kila kitu wazi. Kwa hiyo huwa ni juu ya mgombea, ni juu ya mwanachama kuiishi kanuni hizi na kuiishi katiba na kuisoma vizuri na kuielewa, ili unapokuwa kwenye michakato hii ya kuomba ridhaa usije ukajikuta unaongoza alafu baadaye pengine vikao havikupendekezi, unalalamika.
Jambo ambalo mara nyingine unaweza ukawa unalalamika, kumbe ulifanya vitu ambavyo vinakuwa vinakukosesha sifa. Kwa hiyo ujumla ni hivyo kwamba kura za maoni bado huwa yanabaki kuwa na maoni. Si kigezo kipekee cha kufanya kwamba umeongoza kura za maoni basi wewe ndiye unaenda kuwa. Bado kuna mambo na makosa ambayo yanaweza yakakufanya usipendekezwe, kwa sababu kwamba kupendekezwa kwako kunakuwa kunahatarisha ule uthabiti wa kikanuni za chama, kwamba umekanyaga kanuni, umekanyaga katiba, umekanyaga miongozo, alafu ukapendekezwa, huwa si jambo ambalo linatarajiwa. Na ndio maana tunasisitiza kwamba kura za maoni ni maoni, na kila mwana CCM anayefahamu hilo huwa hata yanapotokea maamuzi fulani juu yake katika michakato hii hawezi kulalama sana. Na kwa kweli mwana CCM wa kweli, swala la uongozi si jambo kwamba labda ni gari, labda ni shamba lako binafsi, au labda ni nyumba yako binafsi. Uongozi ni dhamana ya umma ambayo unaweza ukapewa au akapewa mtu mwingine. Kwa hiyo ukiona pia mtu anang'ang'ana kwamba nitakiwa niwe mimi, nitakiwa niwe mimi, huyo naye unapata mashaka makubwa, kwa nini mtu anang'ang'ana swala la uongozi? Kwa hiyo uongozi ni zao, yani ni zao la umma, yani kwamba uongozi ni dhamana ambayo unaichukua ya kuongoza wengine. Sasa hakiwezi kuwa kitu ambacho unakipigania kama mali binafsi. Kwa hiyo wana CCM, sisi kwa mfano hapa mkoa wa Dodoma wanalifahamu hili, na watia wetu nia wengi ambao waligombea katika nafasi hizi nao wanalifahamu, na ndio maana kusema kweli sisi hatujapata visa vya uhakika vya watu ambao wanalama. Wana CCM mkoa wa Dodoma wameendelea kuwa watulivu, wameendelea kusubiri taratibu nyingine zinazoendelea.